Umri wangu ulienda kiasi ambacho nisingeweza kusubiri kupata mume na ndoto zangu singeweza kusimama kwa sababu sikuolewa. Wakati nakuwa nilikuwa na ndoto za kuwa na watoto wawili kabla sijafikisha miaka 40 na nimetimiza hilo. Najua pengine kwa misingi ya dini sio jambo zuri, lakini naweza kusema kama kwa upande wa dini ni mkosaji, lakini kwa kweli sikutaka kukosa yote. Sikutaka kukosa mume, sikutaka kukosa ndoto za maisha yangu, na sikutaka pia kupata mtoto wangu. Kwa hiyo niliona kwamba siwezi kusimamisha maisha yangu. Hiyo ndio sababu ya mimi kuamua kuwa mama wa pili, kwa sababu pia nilikuwa nakutana na wanawake wengine, wengine hawajawahi kuzaa kabisa kwa sababu hawajawahi kuolewa, na wengine alivyozaa mtoto wa kwanza kwa sababu hajawahi kuolewa akasimamisha maisha yake, na baadaye umri umeshaenda sana, anajuta, anajikuta duniani yuko peke yake. Kwa hiyo ninafikiri kama ule usemi unaosemaga watu hatujaliwi vitu vyote. Sitaki kuleta hiyo mind mbaya kama alivyosema dokta kwamba labda sitakuja kupata mume, lakini huenda labda sio maandiko yangu, lakini natamani kusema kweli. Yeah, natamani na huwa najiombea, mamangu ananiombea na naamini kwa sababu ni mwanamke mzuri, sio mkosaji kiasi kwamba nisibarikiwe hivyo. Kwa hiyo na matumaini mazuri siku za baadaye. Yeah, ujasiri wangu umetokana na mamangu. Watu wengi huwa wananiulizaga sana kwamba nimekuwaje naweza kujisimamia sana peke yangu. Historia fupi ya mamangu, babake ni Waarabu wa zamani waliokuwa wanakuja Afrika kwa majahazi kutafuta maisha. Kwa bahati mbaya babake aliuawa akiwa mdogo sana. Kwa hiyo maisha yake amejisimamia akiwa mdogo sana, yeye pamoja na wadogo zake. Kwa hiyo ujasiri wangu pia umetokana na yeye. Na kitu kingine ambacho namsifu sana, ambacho nimegundua wazazi wengi hawajui au hawafanyi, ni hawaongei na watoto wao. Kuna baadhi ya vitu ni vya kawaida sana, lakini wao wanaviona ni vya ajabu sana. Wakati vya ajabu sana wanaviongea na vya kawaida sana wanavificha. This is very bad. Kwa sababu tumekuwa tukidanganywa sana. Yaani unakutana na mtoto mwenzio amedanganywa na mamake mpaka hata unashangaa. Ni mamake ndio amemdanganya, sio mtu mwingine. Kwa hiyo amekuwa akiamini vitu ambavyo havipo hata haviexist. Watu wengi pia hata wanaopata matatizo kwenye ndoa kwa sababu wamefundishwa uongo kutokea nyumbani, hawakuwekwa wazi kwenye maisha. Mimi vitu vingi ambavyo nimevikuta duniani, kusema kweli, kwa asilimia kubwa mama yangu alinifundisha kabla sijaviona. Vichache sana ndio vimekuwa surprise, sio vingi. Kwa hivyo mengi niliyokutana nao duniani sikuwa najali, hata kama watu wote wamegeuka huku, mi bado naweza nikageuka huku. Na sio mara zote ninapogeukia ndio sehemu sahihi, hapana, nakosea. Lakini nitajuaje kama ni makosa kama sijafanya? Kwa hiyo hapa kuna mama na baba na watarajiwa pia. Jambo la msingi la kwanza katika malezi ya ukishakuwa single mother. Mimi mtoto wangu wa kwanza sikutarajia kuwa single mother. Nilichelewa kuzaa nikiwa kwa Kitanzania kuwa na miaka 29 ndio ukazaa mtoto wa kwanza, maana yake umechelewa. Lakini malengo yangu yalikuwa nataka kuzaa mtoto ambaye ana baba yake, ana kwao, tumefunga ndoa na huyo mpenzi wangu tumekubaliana naye. Hizo ndo zilikuwa ndoto zangu. Kwa hiyo nilikutana na babake mtoto wangu wa kwanza, tukakubaliana. Mtoto wetu hakuja kwa bahati mbaya kwa kweli, tulipanga vizuri, lakini baadaye tumekuja kuachana mtoto wetu akiwa kabla hajatimiza miaka 2. Iliniuma sana kwa kweli. Nafikiri mlikuwa mnaniona nalialia tu. Huwa napenda sana kuexpress feelings zangu kwa sababu sasa hivi pia nakumbuka kwa nini mamangu alikuwa anaongea sana zamani. Na hiyo nafikiri imetusaidia na mimi nimerisi kutoka kwake. Kwa sababu mimi sijawahi kwenda kwa counselor, wala sijawahi kupata msaada wote wa kiakili wala chochote, lakini nafikiri kuongea kwangu kwa kunasaidia. Kwa hiyo watu wengi pia walinijua kwa sababu ya vilio vyangu vya mapenzi. Which sijawahi kuona aibu kumlilia mtu ninayompenda mpaka leo, wala sijuti. Tunaanza kwenye upande wa watoto.
Nilikuwa nimepanga kuwa na mwenzangu. Tulikuwa tuna malengo ya mtoto mpaka chuo gani kikuu tutampeleka. Kwa hiyo maumivu yake yalikuwa ni makali sana. Lakini kuna swala moja huwa napenda kuambia wamama ambao nakutana nao. Sasa ukishakuwa single mother, sasa ambapo tayari nilikuwa single mother, maanake mimi nilifeli kumpa mtoto wangu babake. Kwa hiyo kama nilifeli kumpa mtoto wangu babake, kwa nini nimfelishe tena kukosa maisha yake? Kwa nini nimfelishe tena kunikosa mimi? Kwa hiyo nguvu zangu zote na akili zangu nilisema okay, kufeli ni sawa kati ya maisha, unaweza kufeli mara moja, lakini haiwezekani hii hali nikairuhusu inifanye nimfelishe mwanangu na maisha yangu yote yafeli.
Ubize sana kwa wazazi wengi, especially single mothers. Ubize ambao mimi ninaweza nikaukubali kwa upande mmoja, ubize ambao unasababishwa na changamoto ambazo huyu single mother anazipitia. Single mother huyu yuko mwenyewe, anatakiwa atimize majukumu yote, anatakiwa ahakikishe mtoto wake anafikia ubaadaye wake ulio bora, anatakiwa amsomeshe mtoto wake, anatakiwa mtoto wa kiume ampeleke hospitalini, anatakiwa mtoto akihitaji mavazi amnunulie, lakini mtoto anahitaji malazi, mtoto anahitaji chakula. Anafanya nini? Yuko mwenyewe, mzazi mwenzie hamsaidii kwa chochote, na sio kwamba anaweza kawa hana maisha mazuri. Unaweza kukuta ana maisha mazuri tu, lakini hana msaada wowote kwa huyu mama, hana msaada wowote kwa huyu mtoto ambaye amemwacha. Sasa hii inawapelekea wamama wengi au wa single mothers walio wengi wanakuwa busy katika kutafuta, wanakuwa busy kwenye utafutaji wa mkate wa kila siku wa familia yake, au wapate kipato cha kuiendeshea familia yake. Sasa hii ina faida kubwa kwa hawa watoto, ina faida kubwa kwa hii familia ambayo huyu single mother anaiongoza au anailea. Lakini kwa upande mwingine imekuwa ina madhara. Ubize uliopitiliza, ubize ambao unamfanya huyu single mother asichukue, yani ashindwe kupanga muda, ashindwe kuarrange muda wake kwa ajili ya mtoto wake au kwa ajili ya familia yake. Sasa huu unapelekea vitu gani? Huu umekuwa unapelekea matatizo makubwa sana kwa watoto walio wengi. Watoto hao unakuta wanajiingiza katika vitu ambavyo si vya kawaida. Watoto hawa wamekuwa wakianza kufanya vitendo ambavyo vinapelekea madhara au vinapelekea changamoto kwao binafsi, na madhara yamekuwa ni mengi. Madhara ya kisaikolojia, ambapo nimemleta Dr. Martha Kungu, mtaalamu wa saikolojia na ni doctor by professional, atawaeleza baadaye madhara ambayo yanawapata watoto kwenye upande wa saikolojia. Lakini tukiangalia pia katika upande wa malezi, unakuta yule mtoto anakuwa katika malezi ambayo si malezi bora. Sasa hizi changamoto tunazitatua vipi? Na hawa watoto haya madhara wanayoyapata yanatoka wapi? Kwanza unakuta ni kutokana na mitandao, ambao watoto wadogo unakuta sasa wanaanza kufuatilia masuala ya mitandao, watoto wadogo wana simu, au haya madhara yanatoka kwa watu waliowazunguka katika jamii tunayoishi. Jamii yetu ina watu wa tofauti tofauti. Mama uko bize, mtoto umemwacha nyumbani, unarudi usiku, unaondoka usiku. Mwisho wa siku huyu mtoto unakuta anaingia katika vitendo ambavyo sio vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya jamii iliyomzunguka, watu wanaokutana nao. Kuna watu ambao ni waovu, wenye tabia za kiovu, ambao unakuta wanaanza kufanya vitu ambavyo si vya kawaida kwa huyu mtoto, kwa hawa watoto. Ndio mwisho wa siku tunakuta watoto wanalawitiwa, mwisho wa siku tunakuta watoto wanabakwa, mwisho wa siku tunakuta watoto wanakosa kupata haki zao za msingi, baadhi ya haki zao za msingi. Kwa mfano, haki ya kupata elimu. Mzazi hata hujui mtoto ameenda shule, hajaenda shule. Mzazi hujui mtoto ameshinda vipi kwa siku nzima. Kwa hiyo hiyo kitu ni kitu kimoja ambacho ni changamoto kubwa sana ambayo inajitokeza kutokana na ubize uliopitiliza. Ingawa sasa ubize, utafutaji ni lazima kwa huyu single mother, lakini kitu ambacho napenda niwahusie kwamba tujitahidi kubalance muda. Mimi ni mfuasi mzuri wa Faiza Ally, namfuatilia muda mrefu sana. Lakini kuna mama pia wengine hapa wanajua kubalance muda wao na familia zao, wanajua kuangalia kwamba nina kazi, ndio anafanya kazi masaa mangapi, lakini Yaani tuwe karibu na watoto wetu, haijalishi ubize tulionao.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.